Vikali uhasama na mapigano ya baina ya koo zinazoishi kwenye mpaka wa kaunti hizo uliosababisha mauaji na wizi wa mifugo siku chache zilizopita. Wakizungumza jijini Nairobi kwenye mkutano wa amani uliowaleta pamoja wabunge na magavana wa kaunti hizo mbili, magavana Mohamed Abdi wa Wajir na mwenzake wa Marsabit Mohamud Ali waliwataka polisi na wakuu wa usalama katika eneo hilo kuanzisha uchunguzi dhidi ya watu wanaoendeleza uchochezi miongoni mwa wakazi.
Na wasihi wa ndugu zetu popote wako, na najua siku hizi hata kila mtu anasikia Kiswahili, mkome kupigana kwa sababu haisaidii mtu yote, inaangamiza maisha yenu, wamaskini wanapoteza maisha, mnarudisha maendeleo nyuma. Kwa hivyo sisi tukiwa viongozi, mjue wale wamechochea, wale wanahusika kwa hizi vitendo ambaye tunalaani kabisa.
We are not condoning any lawlessness and killings and looting of property. This one, we are together and we will go to the ground and ensure that that is done. We also want to tell the security agencies led by the regional and county commissioners to take their work very seriously.
The animals, the livestock that have been taken or driven towards Moyale, we have resolved as leadership and the community living there that no single camel will be left. All of them have to be returned to the owners, the rightful owners. We know there are forces hell-bent in undermining peaceful coexistence within Marsabit. And time is up for those forces, the dark forces.
Mwenyekiti wa